Bondi, na ndivyo tulivyo. Ukiona bosi wako hatengenezi bondi na wewe inabidi ujiangalie kwanza.
Sio kuleta ushikaji kwenye kazi.
Usilete ushikaji kwenye kazi. Usilete ushikaji kwenye kazi. Kwa hiyo
Sasa unajua Mkule, hicho ambacho umekizungumza kwenye football kwangu mimi kinaweza kikawa kina apply kwenye nchi ambazo wachezaji wanajua kuishi kiuweledi. Yaani kwenye nchi ambazo zipo kwenye level ya professional football. Sisi bado hatujafika kwenye professional football, tuko kwenye semi professional ambayo na yenyewe inaweza ikawa tumeingia labda miaka michache tu hii hapa.
Yeah.
Kwa hiyo inakuonyesha kwamba kundi kubwa la wachezaji ambao wanacheza mpira wa Tanzania, they are not professional at that level ambayo wewe unaisema. Kwamba anaweza akaenda klabu alafu then akaweza kumanage, let's say, ku recover vizuri kwenda kwenye mchezo ujao. Kwa mfano,
Au unaenda kule wengine wanapiga vyombo, unafika pale lazima ujue kwamba unapiga vyombo vyako na uwe na discipline kwamba napiga kwa kiwango gani, kwa sababu nitahitajika niendelee kufanya kazi, nitahitajika nikitoka hapa niingie barabarani na drive ili nifike nyumbani salama.
yes, discipline hiyo kwa kiwango gani? Yeah. Ni drive. Kwa mfano Nasri hapa
Umeona
Hicho kitu ambacho
kwa mfano Nasri amesema kwamba yeah, kwa mfano Nasri amesema kwamba kwenye ile mechi ambayo ilichezwa Zanzibar kule, baada ya kutoka pale inasemekana Gamondi aliongozana na wachezaji kwenda club.
Hili swala linakuwa la mchezaji mwenyewe sasa.
Sio kama unaelewa.
Aliongozana au alionekana? Watu watasema, kuna watu wanaweza kumtengenezea aliongozana,
Alionekana
sasa unajua
lakini pengine alionekana. Bana mimi ndiko
title ya kocha akiwa
Kumbe
title yake ni kwamba
na wachezaji.
kocha yupo booth namba 1, wachezaji wakati wanapita ndio booth namba 2. Sasa kocha huko hapa.
Bambambi kocha uko hapa mkakutana, sasa njooni wanangu tukae.
unajua title ya kocha ni kiongozi.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo anapoonekana na waliopo chini yake, moja kwa moja inaonekana kwamba yeye anawaongoza, kwamba yeye ni kiongozi.
Wachezaji. Yeye anawaongoza kwenda pale.
Yaani haiwezekani mimi niwe na Maulid Kitenge afu watu waseme Nasir na
Eti Nasri amemuongoza Kitenge kwenda sehemu?
Amemo.
amemuongoza Kitenge kumpeleka sehemu fulani.
Hapana.
Yaani automatically ni kwamba Kite kanichukua mimi, tumeenda sehemu fulani. That's it.
Sasa ambacho mimi nitaka kusema ni kwamba according to mazingira ambayo tuko nayo kwenye mpira wa Tanzania, unahitaji mwalimu ambaye atawafanya wachezaji waishi kwenye discipline ambayo inahitajika.
Ndio. Ndio.
Yaani hauhitaji mwalimu ambaye atakuwa anaongozana na wachezaji kwenda klabu. Unahitaji mwalimu ambaye atakuwa anawaambia wachezaji kwamba muda ambao unahitajika wa sisi tumetoka kwenye mechi, mchezaji anapaswa aende akapumzike.
Yes.
Baada ya kupumzika, kesho yake tunarudi tunaanza tunaanza kufanya mazoezi kwa ajili ya kurecover mechi ya jana ambayo tumecheza, then tuanze kujiandaa kwa ajili ya mchezo ujao. Lakini kwa wachezaji wenzetu anaweza akafanya hivyo na kesho akaja akadeliver kile ambacho, kwa sababu anajua ni namna gani ya kuweza kufanya ili yani mambo yaende sawa sawa.
Yaani mimi nafikiri huko unaposema kwa wenzetu, nafikiri hiyo ndio haiwezekani kabisa kwa intensity na maratiba ya mechi alivyokuwa amepangiana. Yaani kule haiwezekani kabisa mchezaji kumuona amecheza mechi leo afu kesho anatakiwa kufanya recovering alafu ukaenda kumuona club.
Alafu kesho akaenda tena.
Yaani hicho kitu hakiwezekani.
Ngo.
Bora huku kwetu unajua unaweza ukaibia ibia mechi zenyewe intensity hazina hizi sijui na ratiba yenyewe ni kubwa yani, lakini kwa wenzetu kwa hiyo haiwezekani.
Yeah. Yeah.
Cha kuongeza hapo pia sasa kwa Nasir Alfani
Nikutoe shaka Nasri, wanazifanya sana.
Tuhame.
Zlatan Ibrahimovic akiwa na Jose Mourinho pale Inter Milan amecheza sana mbungi, kesho ana mechi na leo amekesha anapiga tungi.
alikuwa anafanya akina Balotelli sijui.
Jack Wilshere, akina Jack Grealish, haya ndo maisha yao ya kila siku.
Ujue MC.
Kila siku yani wanaokotwa kuingizwa kwenye gari, bwana kapumzike.
Sasa unajua utofauti ambao unakuwepo pia.
Na kesho unakuta mazoezini.
Ujue utofauti kati ya nchi zetu na nchi ambazo zimeendelea kimpira. Sio tu pale kwenye pitch, sio tu hela ambayo mchezaji ananunuliwa. Kuna siku hapa nilikuwa nazungumzia kuhusiana na vifaa tiba ambavyo wachezaji wanavitumia kurecover kwa mfano. Wanavitumia pale ambapo mchezaji anaumia.
Ndio.
Recovery session ambayo anaifanya Mason Greenwood kwa mfano, ambaye yuko pale Ufaransa, na recovery session ambayo anaifanya Lusajo Mwaikenda ni vitu viwili tofauti.
Au Mzize.
Au Mzize. Ni kwa sababu ya hata vifaa ambavyo vinatumika kufanya hiyo recovery.
Sawa.
Sio kama unaelewa. Kwa hiyo kuna muda sisi tunapaswa kufanya zaidi ya ambacho wenyewe wanakifanya, kwa sababu hata means ambazo tunazitumia zina uduni. Sio kama unaelewa.
Okay. Iko hivyo. Shukrani sana wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Sasa tumtakie Gamondi kila la kheri. Na binafsi mimi kama shabiki wa Singida Black Stars nina matumaini makubwa sana juu yake, na nina imani kubwa sana juu yake, na nina imani pia kubwa sana na bodi ya wakurugenzi, kwa sababu inaonekana ni bodi ambayo inaona mbali sana.
Bila shaka.
Ukiangalia, ukipitia ile bodi, kama ulikuwa hujui, kaipitia ile bodi uangalie imebeba watu wa namna gani ambao nadhani Wana Singida tuna kila sababu ya kujidai kwa kuwa na timu bora, uongozi pia ulio bora, sawa eh?
Naam.
Na tumepata pia kocha bora.
Kocha bora.
Safari hii msimu unaokuja watalia wengi sana. Watalia wengi sana kimataifa pia ni kupeperusha vyema bendera ya Tanzania. Wakati Gamondi anatangazwa kuja Singida, Young Africans jana tumepata taarifa za aliyekuwa kocha wao Hamdi Miloud ambaye Yanga walimchukua kutoka Singida. Yeye
Katua Masri pale.
Katua.
ametua katika ligi ya pale Misri akijiunga na klabu ya
Ndio. Ismailia.
Ismailia, ndio moja kati ya timu kongwe tu.
Naam.
Na hii kayo imeshtua Yanga, hawajatoa taarifa na nini.